Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Somo tulilolianza siku ya jana lina kichwa kinachosema jizoeze kuombea miguu yako ili uweze kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Jizoeze kuliombea au kuombea miguu yako ili uweze kuishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Tumekuwa tunaongozwa na kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 16:24, Nyakati 16:10, Ayubu 13:27, Ayubu 33:11 na Yeremia 20:1-3. Matendo ya Mitume 16:24 neno linasema, naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Nyakati wa pili 16:10 neno linasema, ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno lile hilo, na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule. Ayubu 13:27, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Ayubu 33:11 neno linasema, hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari yote nimekusomea inahusiana na miguu. Imeongea kwa namna moja au nyingine kwa habari ya miguu. Na kwa mfano ukiangalia Matendo 16:24 ni habari za Paulo na Sila baada ya kumfungua yule kijakazi aliyekuwa anatabiria watu kwa kutumia pepo la utambuzi. Wakafungwa gerezani, wakafungwa chumba cha ndani, walifungwa mikono yao na miguu yao. Kwa habari ya mikono leo sifundishi mikono. Mungu akitupa neema siku nyingine tutajifunza kwa habari ya mikono. Lakini leo tuko kwenye miguu. Nikakwambia kwamba kilichokuwa kinawindwa sio Paulo na Sila. Kilichokuwa kinawindwa ni huduma ya Paulo na Sila. Kwa hiyo mtu akitaka kupunguzie mwendo, akitaka kuondoe kwenye shauri lako, ataifunga miguu yako. Anaifunga kiroho. Kuna watu wanafikiri sasa Paulo na Sila wao walifungwa, lakini wakafungwa hadi kimwili. Walifungwa kiroho na kimwili pia. Lakini Mungu ashukuriwe, walikuwa na sauti zao za kuimba. Walifungwa miguu, lakini midomo yao haikufungwa. Uwe na uhakika hata wewe shetani anaweza akafanya vita na wewe kwa namna ya ajabu kabisa, akijua anakumaliza, lakini kinywa chako ndo kinaweza kufungua yaliyofungwa. Anasema ameweka neno linasema kuna uzima na mauti kwenye vinywa vyetu, baraka na laana. Kwa hiyo wanaweza wakakufanyia watakachofanya, lakini kinywa chako hakijafungwa. Lazima uende mbele za Bwana umlingane Bwana. Ukiangalia Ayubu anasema unitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yapeleleza. Sasa jana tukaangalia miguu, nikakwambia miguu ni mlango wa nafsi. Tulisoma ile Zaburi ya 56:6, sitamani kurudia huko. Nilikwambia miguu yako ina direct connection na nafsi yako. Kwa hiyo mtu akitaka kukuondoa kwenye kusudi, atawinda miguu yako. Shetani akitaka usitumike kwa viwango Mungu anavyotaka, atafunga miguu yako. Utakuwa na uzito wa kufanya mambo. Unakuta mtu kazi yake ni kuahirisha tu. Mwaka huu nitafanya hiki, mpaka mwaka unaisha hajafanya. Mwaka huu sijui nitafanya, hafanyi. Miguu, shetani anakamata miguu yako. Anaachilia uzito kwenye kufanya vitu. Leo nitaenda hivi, haendi. Nafsi, kwambia miguu yako ina muunganiko na nafsi yako. Nafsi ni mahali unapofanya maamuzi. Kwa mtu akikamata miguu yako ya ndani, amekamata nafsi yako, anakuzuia kufanya maamuzi sahihi katika maisha yako. Ndio maana kuna watu wanaenda mpaka wanafika miaka ya uzee hawajafanya maamuzi yoyote. Halo? Nilikuwa nakutanaga na watu wakati nafanya kazi ya sheria na shauri watu. Mtu anakuja na miaka 60 anastaafu, ndo anawaza kujenga nyumba. We huoni hiyo ni shida jamani? Ndo anawaza kujenga nyumba ya kuishi. Anapewa kile kiinua mgongo chote, akiweka misingi. Nyie mnajua vijana mnajua, wale ambao bado mna nguvu 35 hapa mpaka 50. Mnajua hicho kitu kwamba kuna umri wa kukimbizana. Fundi akuibia hata simenti mfuko mmoja. Sasa wewe miaka 60, 65, ndo mtu anaanza kuwaza kwenda kukimbizana na fundi.
Ukibanwa nafsi yako kufanya maamuzi, unapotezewa muda. Na wanabana nini? Miguu yako ya ndani. Haleluya. Kila jambo mhubiri anasema limewekwa kwa majira yake. Kila hatua ina upako wake, tulikuwa tunaomba. Kila hatua ina mambo yake ya kufanya. Huwa ninaongea na vijana, nawaambia vijana, Mungu awasaidie kila hatua uweze kufanya unachotakiwa. Na kama mama unanisikiliza au baba, fundisha vijana wako. Ukiwa shule soma. Umefika umemaliza chuo kikuu au ni chuo cha kawaida, miaka 25 hapo umepata mchumba, olewa au oa. Mpaka miaka 30 hakikisha Mungu amekusaidia umeweza, kama umempata. Maana kuna wengine ambao kwa sababu za Mungu anacheleweshwa, lakini nenda kwa hatua. Kwa sababu gani? Kuna mtu anakuambia mimi wakati wa Bwana haujafika, lakini in reality saa nyingine unakuta ulifika wewe mwenyewe tu kuangalia. Kuna mtu anaolewa let's say na miaka 40 au miaka 45, unazaa let's say na miaka 48. Sikatai, wako hao watu ni exception, lakini wengi, mimi nachotamani muombe Mungu kila majira anayokupa akupe kuona kilichobebwa kwenye yale majira. Sijui kama unaelewa. Mungu wetu ni plana mzuri sana. Kwa hiyo tunapoenda kwake mwambie Mungu, ninayotakiwa kuyafanya na miaka 25 niwezeshe kuyafanya. Ninayotakiwa kufanya na miaka 20 niwezeshe. Ninayotakiwa kufanya na miaka 40 niwezeshe. Ninayotakiwa kufanya na miaka 50 niwezeshe. Kuna umri unafika, let's say umeanza miaka 60, 70, 80. Tunahitaji tuone ukimenta watu, ukitengeneza watu. Lakini hatua za mtu zikishikwa, miguu yako ikabanwa mahali. Nilikwambia uovu unabana miguu, unabana. Wewe fikiria tunahitaji kwenda kwa mzee wa miaka 65 au 70 atushauri au 80, yeye ndio yuko sasa anasimamia simenti ujenzi kule, hana utulivu. Mara simenti fundi kaiba, nyumba inaachilia nyufa, mara kafanya hivi. Au ndo anakimbizana na biashara apate hela ya kula. Nataka nikwambie Mungu atusaidie. Miguu yetu ya ndani iuishwe, tupate kujua kila hatua na tunachotakiwa kufanya. Hatua ya miaka ile say kuanzia 30 hapa mpaka 50 ni miaka ya malezi. Nijue kwamba ni nini watoto wangu wanakihitaji. Lakini miguu yako ikibanwa utafanya vingine. Wakati wanaondoka nyumbani hujawapa skills zile za maisha, unaanza kuregret kwa sababu hawajawa kama vile ambavyo Mungu alitaka awe. Unaanza kusema mbona mwanangu hajui kupika ugali, mbona mwanangu hajui kupika wali, mbona mwanangu hajui kufua nguo, mbona mwanangu ni mvulana hajui hata kuhendo tatizo lake. Je, anaweza kuhendo familia? Kuna mahali tulijisahau, tukajua muda wa malezi, si tukakaa pembeni tukaendelea na mambo mengine. Tunashtuka. Wanasema Waswahili ya kwamba unajifunika shuka wakati ambako giza limeisha. Mungu atusaidie. Ninasema vitu ambavyo ni very practical, ni vitu ambavyo kwenye maisha ni vya kawaida kabisa. Sikia, shetani akikaa kwenye malango yako akabana miguu yako, akaibana nafsi yako, oh, usiku utauona ni mchana na mchana utauona ni usiku. Ya kufanya mchana utaanza kuyafanya usiku. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Rabo shaka. Anasema Zaburi nilikusomea jana, sitamani kuirudia. Anasema ukutanika ujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Ninapofundisha hili somo la miguuni, natamani Mungu anisaidie akusaidie na wewe, kwa sababu regret nyingi ziko kwenye familia au majuto mengi yako kwenye familia kwa sababu nafsi za watu au miguu ya watu ilibanwa kwenye hatua fulani wakashindwa kusogea. Lazima tuwe na mipango, lazima tuwe na plan, lazima tuombee miguu yetu, kwa sababu ikibanwa, mambo ya kufanya ukiwa na miaka 30 utayafanya ukiwa na miaka 60. Mambo ya kufanya ukiwa na miaka 60 utaanza kuyatafutia muda ambao haupo tena. Sikia, kila mtu ana masaa 24. Unatumiaje ile masaa 24? Ni wewe. Mungu ni Mungu wa upendo na Mungu wa usawa. Ameweka masaa 24 kwa kila mtu. Kuna watu wanasema nitafanya nikifika miaka 60, nitafanya nikifika. Anza leo. Miguu, pointi nyingine, imebeba mamlaka ya kutisha. Miguu yako imebeba mamlaka ya kutisha. Kwa nini unatakiwa kuombea miguu? Imebebeshwa mamlaka ya kutiisha. Ukisoma Ufunuo 12 mstari ule wa kwanza, anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa mimi nataka uangalie pale, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Majira kuyatiisha chini ya miguu yako. Majira, tumepewa majira, lakini tunatakiwa sio majira yatuongoze, sisi ndio tuongoze. Mimi sijui kama umepata ufunuo hapo. Mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Mwezi ni symbolic ya majira. Tuna mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano mpaka wa 12. Hayo ni majira. Sasa anaposema mwezi, ameongea lugha ya kiroho kwamba majira yalitiishwa chini ya miguu ya huyu mtu. Una mamlaka. Kila majira yanapokuja kwako, wewe una mamlaka. Ni nini cha kufanya? Kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, sasa hivi umenipa mwaka huu, umenipa kazi hii, ninatakiwa nifanye nini? Majira yatakiwa kutawale wewe. Wewe ndio unatakiwa uyatawale majira. Mungu alipoteketeza dunia kwa gharika, alipomaliza alifanya agano na Nuhu, na Nuhu alitoa sadaka ambayo ile sadaka ilimfanya Mungu afanye agano, akamwambia muda nchi idumupo, majira na ya kupanda, kaskazi na kusi, akasema havitakoma, majira yataendelea kuwepo. Lakini wewe mwanadamu ambaye unaishi ndio unatakiwa kutiisha hayo majira, ndio unatakiwa kuhakikisha haya ni majira ya vuli, nafanya nini? Haya ni majira ya kupanda, ninatakiwa nipande. Sio majira ya kupanda ndio unaenda kutembea. Mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Chini ya miguu yake ulikuwa mamlaka, majira yako chini yako. Wewe ndo wa kuamua haya majira niyafanyie kazi gani? Nilale? Kuna watu wanalala siku nzima. Kuna mtu analala anaamka saa 6 alafu anasema ninataka Mungu anifanikishe. Hauwezi kufanikishwa kama majira hujajua jinsi ya kutembea na majira, hujajua jinsi ya kutiisha mwezi chini yako. Mungu anataka niwe exceptional. Kazini unaingia saa 3. Majira yamewekwa, wewe ndio ya control. Nini cha kufanya asubuhi? Saa hizi wengine hapa tunaomba, saa nyingine tunajifunza neno asubuhi, tunaanza na Bwana. Kuna mtu amelala. Majira. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke mwezi ulikuwa chini yake. Kama ulikuwa chini yake, ina maana alikuwa na mamlaka juu ya hicho kitu. Ukisoma Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoona katika Zaburi ya 56:6, miguu yetu inawakilisha nafsi zetu. Miguu ni malango ya Mungu kupitisha vitu vyake katika nafsi zetu. Kwa hiyo nafsi zetu zina uwezo wa kutiisha. Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui. Anasema wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tumepewa kwenye nini? Miguu yetu. Sasa kumbuka Zaburi ile tuliosoma jana 56:6 ambayo anasema ukutanika hujificha uniotea. Anasema ukutanika hujificha uziangalia nyayo zangu kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Kumbuka huu mstari kwamba miguu yako ina direct connection na nafsi yako. Kwa hiyo kama nafsi yako ina muunganiko na miguu, Yesu anaposema umepewa kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, wala hazitakushinda. Anataka kukwambia nafsi yako imepewa uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, uwezo wa kuamua hiki kitu no, hiki kitu ndio, na uwezo wa kushinda majaribu kila linalokuja mbele zako, ya kwamba unaweza ukalishinda. Utakuta mtu anasema shetani alinipitia. Kuna mahali miguu yako hujaiombea, nafsi yako hujaiombea, kiasi kwamba shetani akipita tu na we umo. Shetani akipita utakiwa umuone kwanza, uone kama ni upepo tu unapita. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema nimeweka, nimekupa amri ukanyage. Yani lile jaribu lilinishinda. Anasema jaribu alikuja lililo zaidi ya uwezo wenu. Alikuja. Anataka tutishe. Tutishe mamlaka. Tunyamazishe kazi za adui. Ziwe chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali, kuna Mithali nafikiri 14 anasema ukizimia wakati wa taabu nguvu zako ni chache. Mungu anatazamia kila mtu awe na nguvu ya kunyamazisha kelele za adui wakati wote, kutiisha. Sasa ili niweze kuwa na huo uwezo, ni lazima niwe ni mtu wa kuombea sana miguu yangu ya ndani, kuombea nafsi yangu. Kwa sababu gani? Usipoombea, adui atakuja na atakushinda. Nguvu za giza zitakuja, utashindwa kuzitiisha chini ya miguu yako. Utakuwa ni mtu wa kushindwa kila siku. No, ndani yako kuna DNA za ushindi, kwa sababu neno lasema nasi anasema tunashinda na zaidi ya katika mambo yote, tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Sasa sisi ni uzao wa Ibrahim kulingana na Galatia 3:13 mpaka 14. Kwa imani katika damu ya Yesu pale msalabani tumejiungamanisha na baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo ndani yetu sisi tuna nguvu ya Mungu. Yesu ambaye alikufa pale msalabani, mzaliwa wa uzao wa Ibrahim. Sisi tunapomwamini yeye tunajiungamanisha na zile baraka. Kwa hiyo Mungu anategemea ushindi alioupata Yesu na wewe upate. Haleluya. Dhuruba inapokuja ikikuta nafsi haiko vizuri, uwe na uhakika utashambuliwa na adui. Lakini ni vizuri, ni muhimu kuombea miguu yako ya ndani, kuombea nafsi yako. Kwa sababu gani? Unapoiombea nafsi yako, unapoombea miguu yako, kuna namna nafsi inakaa vizuri. Ikikaa vizuri, ije mvua umesimama, lije jua umesimama. Yesu alisema heri yule mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maana hata dhoruba ilipokuja ile nyumba haikumezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nilitamani niendelee, lakini pointi hii nikianza sasa hivi, kesho hatutaweza kuanza vizuri. Natamani tuende mbele za Mungu kwa maombi. Nimekuambia kwa habari ya miguu yako kuwa na muunganiko wa nafsi, lakini pia miguu yako imebeba mamlaka ya kutisha. Na kulingana na ile Zaburi ya 56, miguu yako ina direct connection na nafsi. Kwa hiyo unahitaji kuombea miguu yako ya ndani ili iweze kutiwa nguvu. Kwa hiyo asubuhi ya leo natamani tukaombe kwa habari ya miguu ambayo imeibiwa, uwezo ule ambao nafsi zimeinama, haziwezi tena kufanya maamuzi sahihi. Uko njia panda, hujui niende huku niende huku, kiasi kwamba sasa hivi kitu kikija kidogo tu kinakutikisa, kinakuondoa. Natamani niombe na hao watu. Nitamani pointi ya tatu inasema miguu ina uwezo wa kushughulikia misingi. Sasa ni kitu ambacho natamani tukifanye kesho. Tukikifanya leo hatutakuwa na mtiririko mzuri sababu ya muda. Nenda mbele za Bwana. Kuna mahali umekwama kufanya maamuzi. Nimeongea sana kwa habari ya right time, right place, right activity. Kwamba kila majira Mungu aliyokupa mtu wa Mungu anataka ufanye jambo. Hebu nenda mbele za Bwana. Unajua kabisa kuna majira umepoteza.
Hujajipata bado, bado unahangaika tu, bado hujajipata. Mwambie Bwana, ninakuja, ninaomba rehema, lakini komboa majira yangu, komboa nafsi yangu, nianze kutembea katika majira. Muda unaenda, miaka hairudi nyuma, inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 10 iliyopita au 20 iliyopita nilikuwa nikipita naambiwa dada habari za saizi. Lakini sasa hivi nikipita nasikia madam shikamoo. Shikamoo mama. Nikajua kumbe uso ushaanza kuongea kwa habari ya age nyingine. Sasa haya maisha yalivyokuwa planned, wewe hujui unazeeka saa ngapi, lakini wanaokuona wanajua umekuwa mtu mzima. Sasa ukiruka ukashindwa kufanya yale mambo, miguu yako ikabanwa mahali ukakaa hapo miaka 20, mnapiga mark time kama ambavyo wana wa Israeli walizunguka ule mlima miaka 40 mpaka Mungu alipoamua waingie Kanaani akasema mlivyozunguka mlima huu yatosha. Hebu nenda mbele za Bwana, usipoteze muda, usipoteze majira yako. Achilia damu ya Yesu kwenye miguu yako, ikombolewe popote iliposhikiliwa. Robo shakaramaseke taya. Uanze kutembea kulingana na majira unayopitia. Robo shakataya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako tena asubuhi ya leo. Hatutachoka kuomba Bwana. Mara hii tunaomba Bwana kwa habari ya wale watu ambao hatua zao zimebanwa, miguu yao Bwana ya ndani imechoka, hawana tena uwezo wa kutiisha wala kukanyaga nge wasiwazuru. Nafsi zao haziwezi kufanya tena maamuzi, au wanafanya lakini Bwana maamuzi yao hayako sawa. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba urejesho Bwana wa zile hatua, urejesho wa ile miguu yenye nguvu za kiroho inayoweza kutiisha mamlaka za kuzimu, inaweza kunyamazisha kazi za adui. Baba, asubuhi ya leo kila mmoja wetu arejeshewe miguu yake ya ndani ambayo adui aliiba na kubana majira yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo uwezo wa kukanyaga nge na nyoka urejeshwe, uwezo wa kukabili changamoto mbalimbali za maisha urejeshwe, kisha aweze kukabiliana nazo na kuwa mtatuzi, aweze kusimama sawasawa na mapenzi yako. Popote pale alipoibiwa Bwana, nafsi yake irejeshwe kwa jina la Yesu. Popote nafsi yake ilipoinama ikashindwa kufanya maamuzi sahihi, kwa damu ya mwana kondoo ihuishwe tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho zote zinazoleta mkwamo, zinazozuia kazi yako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana, huisha nafsi zetu, turejeshe majira yetu, tutembee Bwana kulingana na timetable yako ya kimungu. Oh Bwana, wewe umesema katika ile Matendo ya Mitume 17:26 kwamba umeweka nyakati na majira na mipaka, ili ndani yako tunakwenda, tunaishi na tuna uhai wetu. Hatutamani kuwa na uhai nje yako Bwana, hatutamani hatua zetu kubanwa na adui. Tunatamani kila unaposema wingu limeinuka nasi tuinuke, unaposema hapa weka kituo nasi tuweke kituo, unaposema hapa fanya hiki tuweze kufanya. Baba, tunakataa roho za mkwamo, tunakataa roho za kutuzuia katika jina la Yesu. Miguu yetu ya ndani iachiliwe utayari, ifungiwe utayari, ifungiwe utayari wa kutenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa wasaa wa kuomba Bwana. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi hata tunapokwenda kutolea sadaka zetu. Baba, ninaomba umbariki kila mmoja kwa uweza wako, asibaki kama alivyo. Wale wote ambao wameendelea kutembea nasi Bwana katika kazi yako, na wale ambao tayari wana matamanio ya kutembea nasi, kwa wabariki, kwa wakumbuke kila mahali injili hii inapofika Bwana, nao Bwana wakarejeshwe shukrani, wakapate kubarikiwa sawa sawa na haja ya mioyo yao. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, namba ya Vodacom M-Pesa, na 0714607242, hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Majina ni Lydia Mcharo. Basi nikuombe ukumbuke kusubscribe, kumbuka kushare link, lakini pia kumbuka kubonyeza kikengele kile kinachoonyesha au kitakachokupa notification pindi tunapoingia hewani.